Ndugu msikilizaji, usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Lumato TV. Tunaweza ili tuweze kukuendelea kukupa taarifa zetu, uweze kuendelea na kusikiliza taarifa nzuri pendwa. Mimi kama Bwana Lumato TV ninawapa taarifa kuwa Bwana Msigwa ameamua kwenda chama cha CCM ambapo alikuwa ni mwana Chadema kindakindaki, sasa ameamua kwenda CCM. Mpaka sasa amehamia CCM kwamba huenda ikawa katika ndani ya CCM huenda ikawa kuna migogoro kutokana na Msigwa kuhamia chama cha CCM kutoka Chadema. Sasa mpaka sasa bado kunakuwa na migogoro ambayo kwamba huenda ikawa Msigwa amehamia CCM ili kukiwania chama cha kukiwania kiti hicho cha CCM ambacho ni cha ubunge, ambapo ukikumbuka mtazamaji wangu ambao kama huwa unanifuatilia siku zote, huyu Msigwa alikuwa ni mgombea wa kupitia chama cha Chadema ambapo alikuwa ni mbunge wa Iringa. Alitawala Iringa miaka 10 ambapo alikuja kuangushwa na Jesca Msambatavangu ambao mpaka sasa ndiyo mbunge, kwamba sasa Msigwa huyo anarudia tena kutaka kugombea kiti hicho, kutaka kuwa mbunge wa Iringa mjini. Sasa je, unafikiri ni nini kitatokea hapo mbeleni? Kwa sababu ukiangalia ametoka Chadema, huko alikuwa pia akitumikia ubunge, lakini alishushwa na Jesca Msambatavangu. Ina maana kwamba ukitaka kuangalia ni kwamba amekuja kurudisha kulipa kisasi ambacho kisasi hicho ambacho aliondolewa na Jesca Msambatavangu ambao ndo sasa ni mbunge wa Iringa ambaye anaunguruma mpaka sasa kwa Iringa. Je, unadhani kitatokea nini mpaka sasa kama Jesca Msambatavangu ataangushwa na Peter Msigwa, kama Iringa watasema kwamba apite Msigwa awe ndiye mbunge wa Iringa? Na asilimia kubwa vijana wa Iringa wanamtegemea Msigwa kwamba ndiye atakayekuwa mwokozi. Kama mfano kama Machinga aliwasaidia watu wa Machinga, aliwasaidia watu tofauti tofauti, na wao wakitegemea kama ameambia CCM, ina maana wanategemea kwamba mtu huyo atakuwa ni msaada kwao. Lakini pia watakuwa ni kama wana migogoro kwa upande wa CCM kwa sababu kama Msigwa ataenda kukaa kiti cha ubunge, manake kumbuka kwamba huyu Jesca Msambatavangu hajafikisha miaka 5, na kama kawaida huwa angalau aweze kufikisha miaka 5 ili aweze kugombea ubunge na aweze kuachana na ubunge. Lakini kumbuka ametumia miaka 5 tu, ina maana kwamba itakuwa afike miaka 10. Akifika miaka 10 ndipo ataweza kuachia kiti hicho. Lakini kwa sasa ina maana kama ataachia miaka 5 hiyo hatakuwa hajatimiza lengo ambalo linalotakiwa, ambao mabunge wote walio wengi huwa wanafikia hivyo. Ina maana kama asipofikisha hiyo miaka 5, ina maana jimbo la Iringa Jesca Msambatavangu atakuwa hajalitumikia pale ipasavyo. Ina maana kwa njia ya mkato kwamba tunaweza tukasema alifanya vibaya. Hatusemei kwamba alifanya vibaya, kuna watu wanasema alifanya vizuri, lakini pia kuna watu wanasema alifanya vibaya. Hapo ndipo kisu kitakapopita kwamba kura zitapitisha kama akiamua kutaka kumpitisha. Ninachokuambia mpaka sasa chama cha Chadema bado kimekuwa na ugogoro mkubwa ambapo wanahaha na wanashangaa kwamba ya nini imetokea, kwa sababu Msigwa aliongea maneno magumu, aliongea maneno machafu ambayo ya kwamba mpaka mwisho ukiangalia, ukifuatilia clip zake kilizisema, mimi ukiona nimeenda CCM, chukueni nyumba yangu, gari yangu, chomeni moto. Sasa je, maneno hayo unadhani yatajificha wapi kwa watu wa Iringa? Na watu wa Iringa huwa wanaweza kufuatilia sehemu kubwa sana. Nadhani Chadema bado hawaamini, lakini ndo maamuzi ambayo ameamua kwenda CCM, amekuwa akitumikia CCM kuanzia sasa, na ameitumikia Chadema ni miaka mingi.
Ametumikia karibia miaka 20, ametumikia miaka 20 Chadema, ameitengeneza Chadema na ametamka neno mwenyewe na nukuu kutoka kwa Msigwa, anasema kwamba hawezi kuwa na chama ambacho kama chama cha SACCOS. Ni maana kwamba akimaanisha kwamba chama hicho kimekuwa ni kina utawala mbovu, ambapo utawala wake mbovu ni kwamba kinaendeshwa na mtu binafsi, lakini hakifati sheria na katiba nzuri ambayo imeenda tofauti. Lakini ukishangaa kwamba katiba hizo walitengeneza wenyewe na ametoka huko katika miaka 20, ninaamini kwamba anaweza kawa alitengeneza wenyewe, na sasa leo wanakuja kubomoa kwamba kuonekana Chadema hawafanyi vizuri, CCM wanafanya vizuri, maana kwamba bado ameunga mkono CCM wanafanya vizuri.